E bwana, soka linalipa, lakini wale ambao pia wanafanya usajili sio kwamba hawana akili, wana akili kweli kweli, kwa sababu kitakachotokea mbele wamekishakijua kwa ukubwa zaidi. Na hii ni story kumuhusu Cristiano Ronaldo wakati ambapo anatokea Real Madrid baada ya kuitumikia klabu hiyo kwa miaka takriban 9 na kwenda klabu ya Juventus baada ya kusaini mkataba wake wa miaka 4. Imetoka pesa nyingi sana kutokea Real Madrid kuelekea klabu ya Juventus, lakini ile pesa iliyotoka sio kwamba haiwezi kurudi, inarudi na faida zaidi na zaidi, kwa sababu pia mchezaji kama Ronaldo ni mmoja kati ya wachezaji wakubwa ambao wana matangazo, wanapata matangazo mengi sana, na duniani yeye ndio mwanamichezo ambaye analipwa pesa nyingi bwana katika tangazo katika mtandao wa Instagram. Sasa bwana, story kumuhusu yeye ni kwamba wakati ambapo anatua katika klabu ya Juventus, bwana, kwa ile siku moja zilifanikiwa kuuzwa jezi za Cristiano Ronaldo 520,000, ambapo jezi hizo zilileta dola za Kimarekani milioni 60. Lakini hiyo milioni 60, mkataba wa Cristiano Ronaldo kwa mwaka ni milioni 65 dola za Kimarekani. Kwa hiyo ilikuwa imepungua milioni 5 tu kwenye uuzaji wake wa jezi katika hiyo siku ambapo ziliuzika jezi 520,000. Kama ulikuwa ufahamu, basi inabidi ufahamu hivyo. Kwa hiyo ilikuwa imepungua milioni 5 katika ule mshahara wake wa Ronaldo kwa mwaka mzima. Kwa hiyo mshahara wa Ronaldo bwana, mwaka wa kwanza Juventus ulipatikana kutokana kwenye yale mauzo ya jezi, sio kwenye pesa ambayo ameitoa bwana rais wa klabu ya Juventus na uongozi mzima bwana chini ya Andrea Agnelli. Kama ulikuwa ufahamu, basi inabidi ufahamu hivyo. Jezi 520,000 za Cristiano Ronaldo wakati ambapo anatua Juventus ilipatikana dola za Kimarekani milioni 60, ambapo mshahara wa Ronaldo ni milioni 65 kwa mwaka. Naam, hiyo ni taarifa kwa mujibu wa jarida la Forbes kwa wakati huu ambapo Ronaldo anatokea Real Madrid kuelekea klabu ya Juventus. Kwa hiyo mshahara wake bwana ulipatikana hapa kwenye mauzo ya jezi kwa hiyo siku ambapo jezi 520,000. Mimi naitwa Eid Mula. Dondosha komenti yako hapa uniambie nani ambaye unahitaji siku moja nikuletee story yake ambayo aidha hukuwa unaifahamu mwanamichezo. Asante sana kwa DSTV.